Watoto wanaoishi na ulemavu katika kituo cha watoto cha AIC huko Kajiado sasa wanaweza kupungia mkono matatizo ya uhaba wa maji ambayo amewatatiza kwa miaka mingi. Hii ni baada ya shirika la Rotary Club la Nairobi Thika Road kuchimba kisima kinachotumia nishati ya jua katika taasisi hiyo.
Ukulima wa mimea kwenye shule hii ya watoto walemavu ya AIC mjini Kajiado ni dhihirisho kuwa maji ni uhai. Kisima hiki kinachotumia nishati ya jua kupiga maji kilizinduliwa ili kuondolea shule hii dhiki ya uhaba wa maji.
And we are working with the AIC Kajiado Child Care Center to provide water. We have worked with many clubs around the world, international partners, to make there is a difference in this community and to help this home that rehabilitates children with disabilities, to help them get water and also food for life, because we have also a vegetable garden that is going to assist the home in terms of sustainability. Rotary focuses on sustainable projects.
Shule hii kupitia Rotary Club imenufaika na maji ya kisima yatakayowawezesha kufanya ukulima na kuwanywesha mifugo pia.
Equipping these parents with resilience skills for them to create shocks whenever there is always a disaster of drought, by giving them alternative sources of livelihood as opposed to only looking at livestock, also now looking at doing smart agriculture.
Kaunti ya Kajiado imekuwa na changamoto za uhaba wa maji pamoja na utoshelevu wa chakula. Hatua hii ikitarajiwa kupunguza janga hilo angalau katika eneo hili. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.